Vipi? Mechi ya Simba na Fountain Gate imekwisha na Simba amepata ushindi mzuri sana. Ukitizama game jinsi ilivyo, unaweza ukajiuliza kipi kitawafanya Simba wasichukue kombe la NBC msimu huu, kwa sababu kila idara, kila nafasi Simba wamekamilika, yaani wako full nondo. Ukitizama wachezaji wengi wanaingia kwenye mfumo kwa haraka zaidi. Wachezaji wengi sana cheza vizuri. Kipi kitawafanya wasichukue kombe? Hilo ndio swali ambalo la kujiuliza, kipi? Kwa sababu kwa ubora wanaouonesha kiukweli, wow, fantastic. Unaona kabisa timu inavyo drive, inaanza chini, inapanda, maelewano ya juu unayaona. Kipi kitawafanya wasichukue kombe? Kuwafunga Fountain Gate sio kama wamebahatisha au vipi, wamewafunga na wamecheza mpira ambao mkubwa sana, mpira mkubwa. Yes, mimi naamini kila mtu ambaye atazama mpira, yes, atasema wow, ndio Simba ambao walikuwa wanahitaji kuiona. Ndio Simba walikuwa wanahitaji kuiona. Cheza vizuri, mchezaji unaona wajitoa, ubora wa mchezaji mmoja mmoja unauona, ile kujituma kwao unakuona kabisa jinsi wanavyojituma. Wachezaji wote wamekuwa na commitment, tunasema tunakaba wote, tunashambulia wote, wanakaba wote, wanarudi wote. Kiukweli wako vizuri, na mimi naamini msimu huu unaweza ukawa msimu wao wa kufanya vizuri. Naiona kabisa Simba ambayo ya msimu huu itakuwa ndio msimu wao ya kufanya vizuri. Kikosi unakiona kabisa kilivyokuwa na quality, yani ubora wa hali ya juu. Yani wakiweza kufunga Yanga, Simba kombe lake. Na Simba wanafungwa na Yanga sio kwa uwezo wa uwanjani, ubora wa nje ya uwanja ndio unaofanya Simba wapoteze kwa Yanga kila siku. Kiukweli mimi niseme Simba wanatakiwa wa prove pindi wanapokutana na Yanga tu, lakini kwa timu hizi hakuna, yani hakuna. Yani Simba unaona wanavyocheza ni kama ile wanacheza na timu ya daraja la kwanza. Wachezaji wanacheza comfortable. Wachezaji kila mtu anaonesha nini anacho. Kiukweli mimi niwapongeze sana Simba. Kikosi cha safari hii nakiona ni kikosi ambacho kina ubora wa hali ya juu. Kina ubora, kina quality kubwa ambayo mchezaji yoyote kama anapata nafasi ya kucheza, anaonyesha uwezo. Kiukweli niwapongeze. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa timu kubwa. Timu kubwa inatakiwa iwe na kikosi kipana. Kikosi kipana ndio kinatakiwa. Timu kubwa inahitaji kikosi kipana. Timu kubwa haihitaji kikosi kidogo. No. Timu kubwa inahitaji kikosi kipana ili kwenye michuano mingi kwenye ligi uweze kupata wachezaji wa kutumikia, kwenye CAF Champions League upate wachezaji wa kutumikia. Hata level ya kupunguza majeruhi inapungua ukiwa na wachezaji wenye quality kubwa. Sasa iko kitu ndicho wanachokifanya walichokuwa nacho Simba sasa hivi. Kiukweli niwapongeze sana. Wameweza kumaintain, kutengeneza squad, kikosi kipana. Yaani ukiniambia kwenye ligi ya NBC sasa hivi timu gani na kikosi kipana, basi kiukweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Simba wana kikosi kikubwa sana, tena chenye wachezaji wenye quality. Hebu jiulize, Kibu Denis anaanza, Neo Maema ipo nje. Jiulize, Jonathan Sowah anaanza, Mukwala yupo nje. Jiulize, Charabu anaanza, nani huyu Abdulrazak Hamza ipo nje. Hebu jiulize, Kapombe anaanza, Duchu yupo nje.
Jiulize Nabi Kamara, Naby Keita anaanza, Naby Kamara anaanza, alafu bwana mdogo Mligo yupo nje. Jiulize jinsi Zeu anaanza, kuna Morris Abraham yupo nje. Piga hesabu. Wewe angalia tu. Piga, yani pata muda hebu angalia tu. Yani pata muda angalia. Alafu utathibitisha hiki ninachokisema kwamba Simba wana kikosi kipana kwa kiasi gani. Kwa maana kumfunga FOUNTAIN GATE goli 3, goli 4, si goli ngapi? Yani easy. Easy. Pati shida. Tena wanacheza ki simple, hatumii nguvu, tumii jasho kubwa. Simple. Ubora unaonekana. Ubora unakuwa mkubwa zaidi. Kwa maana hata wakicheza na madogo wanaonekana kama wanawaonea. Lakini kiukweli niseme fantastic. Fantastic. Niwapongeze Simba. Kabisa. Nawapongeza 100%. Wana kikosi kipana. Wana kikosi ambacho wanaweza kucheza na mtu yoyote. Wanaweza kutumia vikosi viwili na wakapata matokeo sahihi kabisa. Yes, kiukweli nawapongeza kwa hilo. Nawapongeza. Wamecheza vizuri sana. Wanacheza unawaona kabisa. Kama yule beki wao Rushine De Reuck. Mpaka wajiuliza huyu kweli wa kucheza Tanzania? Wajiuliza kabisa. Kweli Rushine wa kucheza Tanzania? Mbona uwezo wake mkubwa sana? Yaani wajiuliza kabisa, mbona uwezo wake mkubwa sana? Hastahili kucheza hapa. Huo ndo kweli. Yaani Rushine De Reuck ukiangalia sio mchezaji wa kucheza tena Bongo. Tukao kucheza huko mbele. Kwa nini wapongeze Simba? Simba safari hii wamekuja kivingine na wana kikosi ambacho kiukweli kinaweza compete na kuleta ushindani wa hali ya juu. Huo ndio ukweli usiopingika. Wana kikosi ambacho kinaweza kupambana na kikapata matokeo sahihi. Namuona bwana mdogo nani Jichaz Awa amerudi kwa spidi kali. Yaani amerudi kwa spidi kali sana kama msimu uliopita. Kiukweli pongezi kubwa sana. Nawapongeza na naamini msimu huu unaweza ukawa wao. Msimu huu unauona kabisa msimu wao. Huu msimu unauona kabisa msimu wa Simba. Huu msimu unauona msimu wa Simba kabisa total. Kwa sababu siku zote naambia siku njema huonekana asubuhi. Naiona kabisa jinsi inavyocheza, inavyo drive, inanipa asilimia nyingi sana Simba, yes, kuwaona kama mabingwa wa msimu huu kabisa. Nawaona kabisa hawa wanakwenda kuwa mabingwa. Kina Jonathan Sowah unaona ile force yao ya mbele pale, mabeki pinzani hawatulii. Yaani Jonathan Sowah anaweza akafunga goli moja, lakini movement anazofanya pale kwenye goli kiukweli zinaleta pressure kubwa kwa wapinzani. Kwa leo niwapongeze bana. Kiukweli wana timu safari hii. Wana timu sana, wana timu sana ya kupambana. Wana timu nzuri ya kupambana. Na uzuri kwa timu yao wote wanacheza, hakuna star, si mpaka aje nani. No. Kwa maana niwapongeze na naamini watafika mbali sana.